Siku moja Bernard alionekana akiwa amesimama na mvulana mmoja katika kauchochoro fulani hivi. Mvulana huyo alikuwa anaonekana kuwa ni handsome kweli, ni mzuri sana. Basi Bernard akawa anaongea naye mazungumzo kama ifuatavyo.
Zedi mdogo wangu, kuna mchongo hapa nataka nikupatie.
Ah, ulete tu, ulete, nitaufanya vizuri tu.
Sasa sikia Zedi, mimi dili langu linaendana na hiyo sura yako ya kimamamama tu. Ukiweza kunifanikishia nakupa shilingi 200,000 cash.
Hey, 200,000 keshi? Wewe uko serious kabisa wewe?
Ah, ndiyo.
Ehe, okay, dili gani hilo?
Ah, mimi bwana nataka ujigeuze kuwa shoga.
Ha, unasemaje wewe fala? Yaani bro, mimi kukuheshimu kwangu kote huko, yaani unaniambia issue kama hiyo kweli? Yaani mimi nijigeuze mimi kwa shoga kweli mimi wewe?
Ah, tulia basi Zedi, acha kupanda moto mdogo wangu. Eh? We tulia kwanza nikuelezee vizuri utanielewa. Sawa? We tulia, tulia kwanza. Mimi sijasema kwamba we ni shoga, ila nimesema hivi, we utajigeuza tu na kuekti kama ni shoga.
Hey, we bro we, yani we ni fala kabisa. Yaani katika washikaji zako wote, kwa hiyo hey, ndo umeniona mimi yani.
Ah, yani mi nimeona wewe ndo unawezea kabisa kuekti. Kwa sababu gani? Umbo kama hilo ulilonalo wewe ndo mama yangu anataka niwe na mtu wa jinsi hiyo, yaani niwe na mwanamke wa jinsi hiyo. Ushaona bwana? Hebu ngoja nikupe full story kwanza, maisha ninayopitia, alafu utanielewa.
Basi Bernard alimpa full story Zedi jinsi anavyoishi au maisha ambayo anayapitia yeye na mama yake, na jinsi matatizo na migogoro na misukosuko na challenge zote anazokutana nazo. Na ikafika mahali yule Zedi sasa akawa amemuelewa vizuri. Sasa endelea.
Sasa mdogo wangu Zedi, ndio maana mimi nikakutaka wewe ujigeuze kuwa shoga kwa dakika 0 tu, nikakutambulishe kwa mama kama mchumba wangu usiku huu ili kumkomoa tu. Sikubandui mdogo wangu, nakutambulisha tu.
Bro, yani kweli wewe fala kabisa. Kusema tu hivyo tayari ushanidhalaulisha yani. Poa. Poa, basi kama vipi utanipa laki kwanza. Alafu tukishaenda huko ndio utanimalizia laki nyingine.
Poa Zedi. Sasa niko na nguo za kike hapa, saizi yako kabisa. Kwa hiyo unaweza ukabadili hapa dakika 0, au sio?
Ah, yani bro fala kabisa. Yani kumbe ulikuwa umeshanifanyia tathmini kabisa, ukaenda ukanunua mpaka na nguo kabisa za kunifaa mimi, yani wewe.
Ah, bana, acha maneno basi. Njoo basi uvae huku.
Basi Zedi aliingia kwenye bajaji nyuma na akaenda kubadilisha zile nguo. Nguo zake zilikuwa ni jeans pamoja na kitaiti hapo juu, akavaa na viatu vya kike ambayo ni simple tu. Basi akafanana kabisa na msichana, tena msichana mrembo. Endelea. Na Bernard akamuhesabia Zedi shilingi 100,000 yake akampatia. Zedi hakuwa mwembamba sana wala mnene sana, alikuwa ni wakati tu.
Ah, mamake huyo. Mama, shikamoo.
Hey, Bernard mwanangu. Hey, huyo msichana ni nani yako tena?
Hey, mama, huyo mkweo. Nimemleta ili nimtambulishe mbele zako.
Ah, karibu sana mkwe wangu. Ah, Bernard, leo umejua kunifurahisha mama yako jamani.
Ya. Ah, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Si jambo mama. Haya mama, ndio mambo yako haya unayoyapendaga nimekuletea sasa.
Kweli Bernard jamani, unajua kunifurahisha wewe. Yaani hapo mwanangu, kama ni mchumba umepata. Mama yako tena hapo nikitoa kasoro. Ah, hata kama ni mchawi we niite tu. Sasa Bernard, haukunijulisha mapema kama utakuja na mgeni nimwandalie makulaji ya kufa mtu hapa.
Usijali mama, siku nyingine atakuja tu. Maadamu ameshapajua hapa nyumbani na ameshakufahamu na wewe, basi atakuja tu siku nyingine. Oh.
Hey, kwani Bernard Anaondoka usiku huo huo tena?
Mama, anaondoka usiku huu huu. Nimemleta nimtambulishe tu kwako mama.
Hapana bwana Benadi. Hebu alale basi mpaka kesho ili angalau nipate nafasi ya kumwandalia vizuri mkwe wangu.
Bado hatujalipa mahali mama.
Hebu acha ujinga wako bwana. Mimi sitaki niongee mengi bwana. Hebu niachie mkwe wangu hapa bwana.
Sawa mama, atalala. Mama, inaonyesha unampenda sana huyu mkweo.
Sana mwanangu Benard. Mtoto wa kike sura nzuri, nyama zipo. Yaani hata we mwenyewe ukitembea naye hapo nje unaweza ukaanza tu kujidai yani. Au nasema uongo mwanangu?
Ni kweli mama, toto la kike linalipa hili.
Basi wakati wote huo Benard alipokuwa akiongea na mama yake, Zedi alikuwa amekaa tu kwenye kochi aking'atang'ata kucha kwa aibu huku akijichekesha chekesha tu. Na wakati wa kulala ulipofika, Benard aliingia chumbani na Zedi wake kama mpenzi wake na mama yake akaenda chumbani kwake. Yaani Benard mwanangu leo amenifurahisha sana. Amenifurahisha kweli kweli.
Benard, hatukuahidiana kuwa mimi nakuja kulala getoni kwako bwana. Tumeahidiana unakuja kunitambulisha alafu naondoka zangu. Ni kweli dogo. Sema unajua ulitakiwa wewe useme pale kuwa wewe hulali na kwamba unaondoka utakuja siku nyingine, ila Zedi, yani wewe una sura ya kike kweli kweli yani. We mtoto wewe. Si. Yani mpaka mama yangu kapagawa na wewe, kashindwa kabisa kukutambua kama wewe ni mwanaume. Wacha nivae nguo zangu nisepe bwana. Zedi, wewe usifanye hivyo bwana. Mambo gani tena? We lala, utaondoka kesho asubuhi. Yaani mpaka hapa kwanza hata dili lenyewe tu bado halijakamilika. Kwa hiyo kesho mimi naondokaje hapa sasa? Sasa bro, mimi si nitakuwa na mavazi ya kike kesho, nitaondokaje hapa? Au unataka watu wagundue sura yangu kesho asubuhi uko wanijue kabisa bwana? Kwa hiyo unataka mwisho wa siku waanze kunihisi mimi ni shoga? Hapana, utaondoka ukiwa umevalia nguo zako za kiume, wala usijali. Kuna maujanja hapa nitakupa.
Basi waliamua kulala tu wote mpaka asubuhi. Na ilipofika asubuhi saa 12, Maua tayari akawa yuko katika mlango wa Benard akigonga. Benard, Benard.
Vipi mama? Mbona asubuhi asubuhi tena?
Benard, fungua kwanza mara moja. Samahani Benard kwa kukuharibieni usingizi wenu. Hivi nilikuwa nauliza, mkwe wangu anapendelea kifungua kinywa cha aina gani nimwandalie?
Mama, labda nimuamshe umuulize wewe mwenyewe.
Hapana, nitakuwa namsumbua. Mwache tu alale. Ina maana wewe hujui kabisa mchumba wako anapendelea kifungua kinywa gani?
Subiri hapa sebuleni nikuitie mama, umuulize wewe mwenyewe.
Ila naona itakuwa ni usumbufu tu sasa. Maana naona umemchosha kweli kweli usiku wa jana.
Ehe. Na nimemchosha kweli kweli mama. Haya mama, nimeshamwambia anakuja mwenyewe. Utamuuliza mwenyewe anapendelea nini.
Sawa mwanangu. Benard mwanangu, hivi siku zote hizo ulikuwa wapi kuchagua toto zuri kama hili? Badala yake unaleta tu watu ambao hawana mbele wala nyuma. Au mpaka ufanyiwe fanyiwe visa kama hivi nilivyokufanyia ndio uelewe.
Hapana, ni kama nilikuwa nimezibwa macho tu mama. Tena na kitambaa cha